Ujumbe ambao ametusomea Mheshimiwa Makamu wa Rais ambao aliwahi kutumiwa na JPM hayati Magufuli ni ujumbe mzito sana.
Sana.
Ujumbe mzito, lakini ni ujumbe ambao wenye kuonyesha kuthamini, kujali na kuheshimu future ya aliyekuwa kijana wake.
Na ukiangalia ni muda gani toka amefariki hayati.
John Nchimbi. John Nchimbi hapo anasema alitoa message akamwambia kwamba anamtakia kila la heri, ni anampenda, na akazungumzia kuhusiana na kuweza kuilinda hiyo future yake.
Mm.
Huko naona tunapofanya kazi katika maeneo mbalimbali, sehemu mbalimbali ambazo watu tumeajiriwa sana sana, kila mtu anakuwa na malengo yake na future yake. Moja kati ya malengo ambayo wengi wanakuwa wako nayo ni kuweza kuwa pale aliko mkubwa, kwa maana ya mkurugenzi na nini.
Mm.
Sasa katika kuweza kuyafikia yale malengo ni aidha kujifunza njia alizopita yule top pale na wewe kuweza kuzipita njia hizo. Lakini wako ambao huwa wanatumia njia mbaya kufikia pale aliko top, ikiwemo kuweza kufitinisha uwezo wa top
Mm. Ndio. Mm.
ili aweze kuonekana yeye si kitu, walau yeye aweze kufikia yale malengo ambayo yuko pale ameweza kuyafikia. Lakini hiyo ni kwa upande wa yule ambaye anatamani kufikia malengo ya top, ila pia kuweza kumfitinisha top ili aweze kuwa pale juu.
Ndio.
Ila wako matop wakishajua kwamba vijana wake yuko ama wako ambao wana future ya kufikia yeye pale ambako alifikia, na kwamba yeye pale hataweza kukaa milele, nafasi ambayo itabidi apishe.
Mm.
Wengi kwa kuweza kujua dhamira hiyo, pengine labda kwa kutokupendwa ama kuvutiwa na malengo na hizo future za wale vijana, za wale watu wake, wao wenyewe ndio unakuta wanakuwa wanaamua kutengeneza fitina ili yule asiweze kutimiza malengo yake.
Mhm. Mm.
So kitu gani ambacho unataka kufanya wewe ambaye unatarajiwa kutimiza ama kufikia zile ndoto? Kwanza, future yako, ndoto yako haitakiwi kuwa bayana, ibaki ndani yako, ila unapaswa tu kutimiza yale ambayo unatakiwa kufanyaje, kuyatimiza kwa wakati ule,
Mm. Ndio. Ndio.
na kuendelea kujifunza namna mbalimbali ili uweze kufikia yale malengo ambayo unataka kufanya kitu gani, kuyafikia. Jifunze yaliyo mema, lakini pia yaliyo mabaya, kwa maana yale ambayo unaona kuna namna yoyote top
Mm.
hakuyafanya sawasawa ama hayafanyi sawasawa.